Muda wote, na ndo hicho kipenga cha mwamuzi Godfrey Tumaini kikiashiria kwamba mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting kutoka Mabatini Pwani, kabumbu ndo hilo limekwisha kuanza. Nataka kunyosha kucheki kama muscles msuli kwa sawa sawa. Bidi Huseni Juma Jamal Sudi, cheza wantu nzuri ile na Shala Juma. Shala jeza kwa lango la Yanga, goli! Yanga wanajifunga, Yanga wanajifunga. Abdalla Shaibu Ninja naanza kumuonyeshea uninja Ramadhani Kabwili.
Ilikuwa ni kasi shambulizi, jinsi ambavyo mpira uliweza kupigwa, aliweza kuruka kile kichwa, lakini hesabu zake zilikuwa tofauti na kasi ya mpira jinsi ulivyo. Amekuja kukiparaza na unaweza ukaona jinsi ambavyo uliweza kukatika na kuingia moja kwa moja langoni. Golikipa alishindwa kuwa na msaada kwa nafasi ile. Kama angeweza kutoa ile sauti ama kelele, ingeweza ikamsababisha Ninja aweze kuacha ule mpira usipite, kwa sababu kwa nafasi ile mtu ambaye alikuwa anaenda kukutana nao moja kwa moja ilikuwa ni Ramadhan Kabwili, lakini yeye alikaa kwenye nafasi ya kusubiri mpira bila kutoa ishara ama kauli yoyote ya kuonesha kwamba yupo. Kwa hiyo ni Abdalla Shaibu alipoamua kuruka moja kwa moja akawa ameukata ule mpira na ukakosana na sehemu ambayo yupo golikipa Ramadhan Kabwili.
Ruvu Shooting wakitangulia Yanga kupata goli kwenye mchezo huu wa kirafiki. Abdalla Shaibu akimwambia kipa wake, huku niambia Poza Mako, Gadiel Michael na Maka. Kwa Juma Abdul pale ni maeneo mazuri sana kwake kwa zile cross zake.
Wachezaji wa Ruvu Shooting, angalia namna ambavyo wanakunywa maji yale kwenye lile deli. Unaweza ukaona, ona kunywa maji.
Wanakunywa na deli zima. Ibrahim Wajib kuonekana nje.
Angalia maji ya chupa yanawezekana yakawa yameisha, basi hata haya tunaweza tukawa tunajimiminia.
Juma Abdul, Juma Abdul, Donald Ngoma, Saidi
Tutazama kama mpira ulikuwa unaenda nje.
Maka anaupoteza Maka. Dakika 90 zimemalizika. Mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting umemalizika. Vijana wa Ruvu Shooting kutoka Mabatini mkoani Pwani wakiondoka na ushindi wa goli 1-0, goli la kujifunga la kijana Abdalla Haji Shaibu. Pamoja na kujifunga, lakini shughuli pia ameionyesha uwanjani hapa. Basi beki wa kitaratibu taratibu, japo anaonekana bado kijana mdogo mdogo hivi.
Ya mchezo ulikuwa ni kasi, ulikuwa na faida kwa pande zote mbili, kwa sababu maandalizi ya kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara, umeweza kuona namna ambavyo wamepata nafasi ya kuwajaribu wachezaji wao, lakini vile vile umeona ni jinsi gani wameweza kucheza wote kwa namna ambavyo imekuwa, na matokeo yake Ruvu Shooting amepata faida ya kuondoka na ushindi wa bao moja. Kwa hiyo mitambo ya Ruvu Shooting inaonekana kukaa sawa sawa, na hili ndio bao pekee ambalo limefungwa katika mchezo, na mfungaji ni Abdalla Shaibu almaarufu Ninja ambaye amejifunga.
Ruvu Shooting ambao amekuwa akinyanyasika sana na Yanga kwenye ligi kuu, na wakati fulani nilikuwa nikiongea na mkuu wa kikosi kile cha pale Mlandizi, katika kufungwa kipigo kikubwa zaidi wao kuwahi kufungwa ni kile cha goli 7 dhidi ya Yanga.